Mtaa wa Majengo Mapya.
Hebu tupe historia fupi ya biashara unafanya hapa.
Biashara yangu hii inayofanya simbilisi hii hapa, huwa naenda kuijumua jumua mtaani kama Igwachanya, humo maeneo ya Wenga Wenga humo. Ndio nakuja na watengeneza tengeneza hapa, ndio nawauzia wateja wangu hapa.
Ni biashara yako ya kila siku?
Hii ni ya kila siku na ni yangu, ndio jembe langu yani mimi yani. Katika maisha mwangu mimi.
Wewe haufugi?
Huwa nafuga. Kuna baadhi ya simbilisi zingine naweza kama nimeenda kununua kwa zikawa mjamzito. Kwa hiyo nafika pale nyumbani nazipembua pembua. Kishazipembua basi na ziweka ziendelee kufugwa ndani.
Ehe, tuambie sasa, kuna mafanikio gani unapata kutokana na biashara hii?
Kwa mafanikio yangu mimi labda kwa upande labda wanafunzi shuleni wanasoma kupitia hii simbilisi. Na hata mwenyewe na maisha yangu ninavyoishi ndio hivyo.
Kuna watu ambao hawaifahamu hii, wanaona kama ni panya vile. Wanafugwaje?
Hapana, hawa bwana ni wao ulaji wao ni mianzi tu, yani ufugaji wake sio mgumu sana. Yaani wewe pale, yani wewe swala wewe fuga tu, chumia mianzi ile basi. Ni asubuhi na jioni. Wanazidi kuzaliana tu yani.
Kasi yake ya uzalianaji ikoje?
Kuzaliana kwake ni ndani ya siku 38 ni mara mbili. Kwa hapo utashangaa simbilisi mmoja labda anazaa watoto vinne.
Tuambie sasa, kwa biashara hii shilingi ngapi unauza?
Hii hapa
Wakiwa wazima na wakiwa wamechinjwa hivi, na unauza kwa mtindo gani?
mzima ni bei ni ile ile, sababu nikishaenda kununua kule kishajua hii simbilisi itatoa shilingi fulani, kama ni shilingi 4,000 ni shilingi 4,000 hiyo hiyo, hata ingekuwa ni mbichi ni bei ni ile ile moja.
Ni shilingi ngapi? Wewe unanunua shilingi ngapi?
Ni shilingi 4,000 hiyo, mimi nanunua shilingi 2,000.
Unanunua?
2,000. Kwa hiyo kulingana na mara usafiri, mara mafuta si gharama kama unaenda kufuatilia huko. Kwa hiyo unafika unajua hii simbilisi itatoa shilingi fulani kulingana na mafuta ya bei iliyopo sasa hizi.
Kufuata Simbilisi unatumia usafiri gani?
Natumia pikipiki.
Sasa huoni kama ni gharama kubwa ya usafiri kuliko biashara yenyewe?
Hata hapana, naona haikati sababu naangalia, ndio maana nauza shilingi 4,000. Kwa hiyo nimeshaangalia mafuta ndo kama hivi.
Mwamko ukoje kwa maeneo haya, namna wanavyokula hawa?
Yaani ulaji wao yani ni mianzi tu kama mianzi.
Kwa maana wananchi wenyewe wanakuunga mkono.
Aha. Wananiunga mkono tena tena, mimi nawashukuru sana, wananiungisha vibaya mno yani.
Leo naona kuna tamasha hapa, limekuwa ni fursa kiasi gani kwako?
Kwangu mimi nimeona kwangu ni neema. Kwanza yani natamani ingekuwa ni kama siku kama zote iwe kama hivi hivi yani.
Tuambie sasa, kwa siku unaweza kuuza wangapi?
Kwa siku kawaida wanachinja 40 na wanaisha.
Ambao ni shilingi ngapi?
Ambao yani ni shilingi 4,000 kila simbili sinauza.
Kwa maeneo haya biashara hii unafanya peke yako au kuna wengine wanafanya pia?
Hapa naeleweka ni mimi mwenyewe, ila kuna baadhi ya watu wengine ambao huwa wanauziaga maeneo ya vilabuni labuni humo, lakini kwenye mazingira kama kwa mnada hapa nakuja na kuleta mwenyewe. Kama hivi na tamasha kama hivi nimeleta kama hivi mwenyewe.
Hebu wafungue macho wengine ambao hawajui kama hii ni fursa,
Mimi nadhani wasione labda kama simbilisi ni si mnyama gani, ni nyama nzuri tu, ni nyama ni asili, haina makemiko haina yoyote, haitibiwi, hata chanjo yoyote haipigwi simbilisi. Kwa hiyo ipo vizuri.
na wenye dhana kwamba huyu ni panya.
Hata hapana, hiyo naambia kabisa jamani, hii sio panya, ni nyama ya asili. Nadhani kwa yule mbena ambaye aliyozaliwa kama yeye ni mbena kabisa, naitambua kwamba hii nyama nzuri sana.
Umetuambia kwa siku unaweza ukachinja simbilisi 40 na wote wakaisha, lakini ukiangalia jinsi ambavyo walivyo, unaweza watu wengine wakashangaa kwamba simbilisi 40 unaweza kaisha kwa siku. Kwa nini watu hapa wanatamani sana kula simbilisi?
Wanaitamani hii nyama sababu hii nyama hii haina makemiko yoyote yale. Ni nyama nzuri sana. Ni nyama ni ya asili. Kwa hiyo haina ile asili ya kusema labda achukue aje veterinary kutoka wapi. Akafika hapa ile aje aitibu, hiyo kweli hiyo kitu haina.
Je, ulaji wa nyama zingine kwa mazingira haya uko kwa kiasi gani ukilinganisha na wewe unavyochinja simbilisi?
Mimi nadhani kwa hizi simbilisi wapenzi ni wengi. Ni wengi vibaya mno. Ni kweli watu tunauza nyama, mwingine anauza nyama ya ng'ombe, mwingine ya nguruwe. Lakini lazima mimi hapa mpaka nitamaliza, hata ingekuwa hata 50 namaliza.
Maandalizi ya simbilisi ambaye ni mzima mpaka unapokuja kumchinja na kumbanika hapa, maandalizi yake yakoje?
Maandalizi yake kama kawaida inabidi utenge maji hayo ya moto. Baada ya hapo tuanze kuwanyonyoa. Ukishawanyonyoa pale basi ndo unafikia kipindi unaanza kuchonga chonga fimbo kama hizo nimeshika hizi hapa. Ndio unaanza kumbanika banika pale basi.
Mpaka 40 unawezaje kumudu hiyo kazi? Au na familia nzima inashiriki kutengeneza?
Naimudu. Kwa mfano mimi na mke wangu pale nyumbani. Sasa mamangu tusaidiane bwana hii kazi ya kunyonyoa nyonyoa hii. Mwenzio ndio niende kazini. Kwa hiyo kazi ya hapa ya kuanza kutengeneza tengeneza naitengeneza mwenyewe.
Kwa familia yako inakuunga mkono pia.
Yani familia yangu kwanza inanielewa. Kwanza nimeifundisha yote, nafahamu hata kunyonyoa na nini, hata kuua namna kuua naelewa safi.
Una watoto wangapi?
Na watoto nao watatu.
Wanafanya pia kazi hii kusaidia?
Wananisaidia kwa mfano kama siku kama likizo kama leo wamenisaidia sana.
Unatamani siku moja nao wafanye hii kazi?
Naelewa mimi wataifanya sababu wale ni watundu, maana naelewa. Ninapofanya nao wananiiga hivyo hivyo.
Kwa simbilisi wako jinsi ambavyo umewaandaa na kuwapeleka sokoni na wakaisha, unaweza ukapata faida kiasi gani? Kwa simbilisi hao 40 unapata faida kiasi gani?
Kwa simbi sawa 40 kwa mimi yani kishauza kawaida, maana kuna unaweza kufika sehemu ukaona labda muda unazidi kwenda, unaona bora nikashusha bei. Unaweza ukaona labda kwa siku moja nalaza 100,000 labda na 20, 130,000, ni hali ya kawaida.
Kwa siku moja unalaza mpaka 100,000 kwenda juu. Inaonyesha ina faida sana simbilisi kwa mazingira haya. Je, watu wengine ambao wangetamani kuingia katika biashara hiyo ya kuuza nyama ya simbilisi, nini ambacho ungewashauri?
Mimi ushauri wangu yani shida nini? Yani wao kama wao. Kama wana uhitaji labda wa kupata simbilisi sehemu anunue wauzaji, yani hii ni biashara nzuri, waendelee kufanya nini? Kuuza. Ila sasa ninachoelewa changamoto iliyopo, yani unavyofahamu mimi wengi wanaipenda hii kazi. Ila sasa kwenda kufuatilia hii kitu hii kazi ngumu sana.
Nje na familia, umesema kwamba familia yako ndo inajua namna ya kuiandaa hii nyama ya simbilisi. Je, haujawafundisha vijana wengine ambao wametaka kujifunza namna ya kutengeneza?
Kuna baadhi ya wao watoto wangu wana rafiki zao wanakujaga pale, wanaangalia wanavyofanya wenzao na wanaanza kuona nini, saidia saidia pale na wao. Kwa hiyo ni baadhi ya wale marafiki zao, kuna wengine wanajua.
Watu wengine tofauti na nje nao marafiki zake, labda vijana hawajawahi kukufuata kujifunza namna ya kutengeneza?
Yani pale ile labda mimi kuna baadhi ya watu, kwa mfano unaweza kafika nikaona baadaye nimeelemewa mimi mwenyewe, naona sasa hii ni kazi. Huku mara bana tubanikie hiyo hapo. Bwana si hii tukatuletee siku ile, wanamtafuta kijana huyu mmoja. Tunasaidiana mpaka jioni. Jioni nampa shilingi 5,000 kwa kazi aliyoifanya.
Je, kwa hao ambao huyo ambaye unashirikiana naye, naye hajafungua, hajaanzisha naye biashara yake ya kufanya hivi au?
Hapana. Yeye ni kweli yani kazi yeye nadhani yeye kwa yeye huwa anafanya tu kumuomba anisaidie tu kwa muda mfupi. Yeye shida baadaye 5,000 achukue ndio maisha.
Tangu umeanza biashara hiyo, ni vijana wangapi ambao umekuwa ukisaidiana nao kama kwenye shughuli hizi za kuchinja, za kubanika mpaka kufikia kwenye hatua ya uuzaji? Umewasaidia vijana wangapi mpaka sasa?
Mimi mpaka saa hizi toka nakaa Njombe mjini, najua Njombe mjini nimekaa miaka 7. Kuna vijana wengi sana nilikuwa nawafundisha pale, ni wengi nimewafundisha. Kuna baadhi ya watu wengine wanajua. Nadhani kwa pale pale mjini kuna wengine wanauzauza simbilisi pale. Kupitia maana nilikuwa nawaita jamani njooni basi tusaidiane hapa. Katika kusaidiana saidiana nilikuwa hapa na data kwamba saa hizi simbilisi zinapatikana mazingira ya wapi? Gwachanya, maeneo ya Luduga humo, Isindagosi humo zinapatikana. Kuna baadhi ya watu wanajitahidi wanaenda hata kwa gari. Yaani kule changamoto shida yani kwenda kule mtu yani aondoke kwenda kununua simbilisi. Anapenda sana. Ila changamoto kwenye usafiri.
Upatikanaji sasa wa simbilisi hao katika mazingira yetu uko ni mkubwa kwa kiasi gani au bado ni mdogo upatikanaji wa simbilisi?
Nadhani kwa mazingira kwa hii Igosi. Hapa Igosi kweli simbilisi upatikanaji ni mgumu. Ndio maana wanajitosa hapa, naondoka ni asubuhi hapa, naenda kushinda Igwachanya huko. Itulahumba, Isindagosi mle, Udonja mle, mpaka Ilembula wanaingia ndio naenda kuwabahatisha kule.
Kwa aina ya ufugaji wa simbilisi hawafugwi nje, wanafugwa ndani. Unajuaje kwamba nyumba hii ina simbilisi?
Mimi kawaida nikishafika pale, sababu kule saizi nishaeleweka na wananifahamu. Naweza kufika maeneo kama ya kilabuni, nikakaa nikawakuta wenyeji pale, jamani mwenzenu nanunua simbilisi. Baada ya hapo kama endapo kama siku hiyo nafika kijioni labda watu hawapo, naanza mitaani. Nikiona nje kuna mianzi nje imetupwa nje. Yaani chakula chake mianzi. Naona wamerusha nje hivi. Kwa ile mianzi ile pale basi najua hii nyumba ina simbilisi. Napiga hodi pale. Piga hodi pale watanikaribisha, jamani mwenzenu shida yangu mimi nanunua ni simbilisi. Aha, kama ni simbilisi bwana, sio bwana au wengine wajamzito mno, kwa hiyo Ah bwana, leo hatuuzi bwana, labda tukamatie hata dume hata moja. Hamna shida, ni hiyo hiyo, sio kwamba kazi 20 kwako mwenyewe, hamna. Anaweza kanikamatia mbili, moja. Haya, mwingine akasema labda nataka niuze zote, nitachukua kinani kijumba kile chote. Kwa hapo nachukua na vile vitoto vitoto vile na mama zao zenye mjamzito zile. Na ndio nafika nazo nyumbani, nafika nazipembua zile mjamzito naziweka, ndo naenda kuzifuga zile, zingine naenda kuchinja.
Unawasafirishaje?
Nasafisha kwa kutumia tenga kwenye pikipiki.
Kama kuku? Hawafi njiani?
Hawafi. Sababu pale yani ile tenga kishajaza mle zina asili moja yani za kufichama na kuinuka, kwa yani kufa ni sio kazi rahisi.
Kwa anayetamani kufanya biashara hii anatakiwa kuzingatia nini?
Cha kuzingatia ni hii hapa, yani kuzingatia kabisa ni cha msingi ni kwenda kule kufuatilia moja. Alafu kingine utengenezaji wa hii simbilisi kidogo inabidi ajitahidi. Hata kama anapenda aje niulize namna ya kutengeneza hivi, nimfundishe. Maana kuna mwingine anatengeneza hapa haiwezi kukaa hivi hata siku moja. Kwa hiyo utashangaa hata mteja anapokuja kuangalia, ah, yenye CBC mbona imekaa kama panya, hii imetanuka imekaa inaonekana safi.
Tumeona pia una mishikaki. Hii mishikaki inatengenezwaje na ni mishikaki inatoka wapi?
Yaani mishikaki hiyo hapo ni utumbo wa hizi simbilisi. Huu utumbo hapa na uminyaminya na utengeneza na uosha vizuri na uviringisha kwenye fimbo ndo nauza shilingi 500 ndo mishikaki.
Biashara yake ikoje mishikaki?
Ah, mishikaki bei yake ni shilingi 500 na inatoka, inaweza kawahi kuisha yenyewe kabla hizi hapo. Na kama mnavyoona hivi hapo, nadhani hata utumbo hamuoni hapo saizi imeshaishi.
Kutokana na ugumu wa upatikanaji wa simbilisi hawa, kwa wiki unaweza ukachinja mara ngapi?
Kwa wiki kawaida ni mara mbili, sababu kuna mambo mengi. Kwa mfano unaweza kama leo si Jumamosi, kama hii mnada Ijumaa, hii ilikuwa Alhamisi. Alhamisi ilikuwa mnada hapo. Hapo ndipo niliuza na leo nimeuza. Kesho nitaenda shambani. Kesho kutwa shambani. Jumatano naenda kutaka kufuata tena, ambazo ninachinja Alhamisi. Alhamisi kisha uza tena naenda siku ya Jumamosi. Naenda kufuata tena hiyo kwa ajili ya kuuza kwa siku ya Jumapili.
Tukushukuru sana mzee. Tukumbushe majina yako tena.
Nashukuru. Mimi jina langu naitwa Bedon Mgaya FM Igosi.
Jina maarufu kwenye biashara hii?
Hii hapa ni Bedon au Sheshondi upande wa Waembi wananielewa.
Asante sana mzee.
Sasa.